Ni Bayer Leverkusen. Walikuwa wamecheza mechi 51 pasi na kushindwa, lakini kijana Lookman akawaambia mimi ni Mwafrika na mimi ni Mnigeria. Kile ambacho alifanya kiukweli akaisaidia sana ATALANTA kuchukua ubingwa wa kombe likiwa ni la Europa. Itakuwa inakuja takwimu za mechi hiyo ya jana, sawa na ni makombe mangapi ambayo wametoa au ATALANTA. Inasimama hivi, kiukweli nimeipatia anwani ATALANTA wang'aa nini walifanya kweli. Kila mtu alikuwa anasema hapa Bayer Leverkusen wamekuja kivingine vingine, lakini nani alitarajia kwamba ATALANTA wangeishinda? ATALANTA wameishinda kwenye fainali hawa Bayer Leverkusen mabao 3-0. Kijana Lookman akifunga mabao hayo, akafunga bao la kwanza dakika ya 12, akafunga lingine dakika ya 26. Kipindi cha kwanza ikatamatika. Kipindi cha pili dakika ya 55 akahitimisha ushindi na kuihakikishia ATALANTA ushindi wao na kuwapa kombe la pili la ligi kuu ya Europa. Haya ni matokeo ya hapo jana, ikiwa ni fainali msimu wa mwaka 2023 sawa na 24, ATALANTA ndio mabingwa. Na kiujumla kiukweli ATALANTA sasa wako na kikombe cha Europa kikiwa ni kikombe cha pili. Na sasa baada ya kuwa mshindi wa kombe la Europa, kuna mechi inaitwa kombe la Super. Hili kombe la Super, mshindi wa kombe la Europa atakuwa anacheza na mshindi wa kombe la klabu bingwa bara la Ulaya, naizungumzia Champions League. Lakini bado Champions League fainali yenyewe haijachezwa. Fainali itakuwa inamhusisha nani na nani? Itakuwa inawahusisha hawa wakiwa ni Real Madrid sawa na Dortmund. Mechi nzito, mechi ambayo kiukweli mshindi wa fainali hiyo ya Real Madrid na Dortmund atakuwa anakipiga dhidi ya ATALANTA kwenye kombe la Super. Haya ni matokeo ya jana siku ya fainali, ATALANTA ndio mabingwa. Na tukisonga mbele sasa, tunajaribu kuangalia hizi timu mbili, ATALANTA sawa.